Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Msilohemba kina msungi kilima chao kina mbago matotola kina mdengo mdengere bana kama mkulu wetu atudengere wadodo wake atulapile malazi anohulike bana ogulagula basi aombe alonge itani tubale nimo tatunwe.
15 mwenda mwezi wa pili. Tukio hili tumelifanya sio tukio la masiara fulani. Hili ni tukio la kumsimika mtu nguvu, uwezo, sababu zote za ambazo yeye anatakiwa ende akasimame nacho, chochote tu, chochote tu. Kwa hiyo tumefanya haya, ni mila na desturi hii ya sisi Waluguru, na hatuwezi kumwacha mdogo wetu au mwanetu au mjukuu wetu.
Kunyoosha macho mdogo wetu
Mimi ni yeyote hapa ananiita mimi ni babu. Kusiwe na tatizo lolote. Na huyu kijana na yeye tumemwombea hapa. Mjukuu wangu huyu tumemwombea hapa Kibwana Shomari, Kibwana Ali Shomari. Tumemwombea salama salimini, aende akafanye shughuli yake anataka kufanya ya ngumi.
inyooke, isiwe na mikinga
Kusiwe na vurugu, kusiwe na hasira. Mtu akipata ndonga huko akae pembeni tu, au ameenda chini basi hiyo za kwake zimepita hapo, dakika zikihesabiwa akashindwa kuinuka akashindwa. Lakini hii atampata huyo jamaa huyo. Sisi hapa tushamaliza. Kama ni mawe tumeshampa, kama ngumi, jiwe, chuma tumeshamkabidhi hapo kila kitu.
na chakula tumetoa, nguvu zake ziwe kamili.
Mungu saidie ya Rabbi alamin.
Tunamwombea mtoto wetu kwa mihangaiko yake yote hii, anajiombea apate wepesi, kazi zake zinyooke. Tunaomba huyu kijana wetu akashinde huu mchezo anayokwenda kuufanya, na anaposhinda apate nembo, apandishwe cheo mwakani agombee tena. Tunaomba mizimu, tunaomba mkoa, tunawaomba mchangie nguvu mdogo wenu anachoenda kukifanya kimate. Tuseme kweli, mtoto katufaulisha, nchi yetu imemata, tumepata kiongozi anayofanya mchezo huu. Kwa hiyo hatuna maneno marefu, sisi tunamwombea kijana wetu akashinde kwenye mchezo wake.
Napenda kuwashukuru wana Morogoro, napenda kumshukuru mzee wangu, chifu wangu Kingalu kwa kunifanyia haya matambiko kwa sababu ya kuniaga kwa ajili ya mechi yangu ya tarehe 26 pale Leaders Club. Nashukuru, na kwangu mimi ni kitu kizuri ambacho kinanifanya niamini mkoa wangu upo na mimi katika pambano langu la tarehe 26. Nadhani huko alipo atakuwa kafuatilizia kwa sababu Azam alikuwepo TV live. Kwa hiyo mimi tu ninachotaka kumwambia Nkane kasha kanyaga, mimi nishaagwa, na nataka nimwambie kwamba hata Dar es Salaam aliposemea yeye kwao, mimi pia nina ufalme huko kwa sababu chifu wangu ni kwake huko. Kwa hiyo ni ufalme wa huko, kabila la Kiluguru hata Dar tunaweza tukaongoza. Kwa hiyo akae tayari afanye mazoezi ya kutosha. Mimi nishaagwa, na yeye alikuwa anasema sijui ana mizimu sijui nini nini, mizimu si ndo tunaifuga. Kwa hiyo akae tayari kwa ajili ya hilo pambano.
Maandalizi yako ya pambano yakoje mpaka sasa?
Mimi maandalizi yangu yako vizuri mpaka sasa hivi kwa asilimia 80, inabaki asilimia 20 ambazo za kufika ulingoni. Mwalimu wangu ananitrain vizuri na anatrain vizuri kwa sababu ya huo mchezo. Sina sababu ya kwenda kuwaangusha na Morogoro na machifu hapa walioniaga. Naamini nitapata matokeo mazuri katika huo mpambano, nitaenda kushinda.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.